Manyinyi Mathayo, jiandae Mheshimiwa Gambo, jiandae Mheshimiwa Butondo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye hii hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nami naungana na wenzangu kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya katika nchi yetu. Lakini nampongeza na Mheshimiwa Waziri Mkuu kama msaidizi wake wa karibu kwa namna wanavyoendelea kushughulikia changamoto za wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mambo na maendeleo mazuri yaliyopo, lakini ziko baadhi ya changamoto ambazo serikali inahitaji zifanyie kazi tena kwa haraka. Mojawapo, kwanza naendelea kuipongeza sana serikali kwa namna ilivyoendelea kuboresha elimu kwa kujenga vyumba vya madarasa vizuri pamoja na shule. Baadhi ya shule ziko shule nyingi ambazo serikali imezijenga nzima nzima. Kwa hiyo wananchi wetu wanaendelea kufaidika na wanaendelea kusomea mahala pazuri. Lakini pamoja na mafanikio hayo kwenye upande wa elimu, wote tunakubaliana kwamba ziko shule ambazo Rais ametoa fedha, tumejenga vyumba vizuri vya madarasa. Lakini mfano unakuta darasa la 3A ni chumba kizuri kipya, kina mpaka kina kila kitu. Lakini kuna chumba kingine watoto wanakaa chini, kwa maana kwamba baadhi ya vyumba vimechakaa sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hili tumekuwa tukilisema kila mara na kusema kweli imekuwa ni kero kubwa. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu aweze kuona katika hii serikali yake kwamba ni kwa kiasi gani sasa vyumba vile vyote ambavyo vimechakaa vinaweza kujengwa vizuri, lakini hata vile yale maboma ambayo hayajakamilika yakamilishwe ili watoto wote wajione katika level sawa kuliko hii ambayo inaonekana wengine wanasoma vizuri lakini wengine hawasomi vizuri. Sambamba na hilo, swala la pili ambalo kusema kweli ni changamoto, bahati nzuri mwenzangu Mheshimiwa Kirumba amelisema, ni hili swala la wazabuni. Na mimi tu nikazie tu kwa kusema kwamba wakati mwingine nafikiri kwamba yawezekana serikali huwa inadhamiria kufilisi wananchi wake. Maana ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yoyote ile ina jukumu kubwa la kuwajengea watu wake uwezo ili waendelee kuwa na uwezo mzuri, waendelee kuwa matajiri, wailipe serikali kodi. Lakini kwenye upande huo, upande wa wakandarasi na wazabuni, Mheshimiwa Naibu Spika, yani inaonyesha dhahiri kwamba serikali inawapa fedha lakini baadaye inaamua kudrain zile fedha. Mfano pale Musoma wako wazabuni ambao wamesupply vyakula mashuleni karibu miaka 10 hawajalipwa. Sasa kama huyo mtu aliona hiyo ni biashara, akaenda benki, akakopa fedha, akasupply, miaka 10 hajalipwa. Lakini kinachofuatia ni kwamba benki inaenda inauza nyumba yake na huyo mtu yuko hapo. Kwa hiyo na kutokana na hali hiyo hata watu wengine wanafika mahali wanapoteza maisha. Sasa ndio maana mimi nasema kwamba kwa sababu serikali inajua, basi maana yake ni kwamba imedhamiria kwamba hawa watu wafilisike. Na kibaya zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, yani unakuta mwingine anadai miaka 5, miaka 10, alafu anashindwa, yani anakosa mtaji, anapewa mzabuni mwingine, anaanza kusupply, hapo hapo anaanza kulipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani hiyo sio haki ambayo serikali inapaswa ilisimamie hilo na ione kwamba ni kwa kiasi gani itawasaidia watu wake kwa maana ya wakandarasi, lakini na hao wazabuni ambao wameendelea kusaidia watu wetu. Kwa hiyo nadhani hilo serikali ina kila aina ya sababu ya kulitafutia majibu na ione kwamba inamaliza hilo tatizo. Jambo la tatu ambalo na lenyewe nalo mimi nimeshindwa kuelewa, hili lina uhusiano na wafanyakazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la kikokotoo. Hili swala la kikokotoo yani ni jambo ambalo liko wazi kwamba siku za nyuma wale wastaafu wale alikuwa analipwa karibu nusu ya mafao yake, alafu hiki kingine analipwa kidogo kidogo. Na kwa sababu yule mtumishi siku ameajiriwa alikuwa anajua kabisa kwamba Baada ya muda fulani atastaafu. Kwa hiyo tafasiri yake, Mheshimiwa Naibu Spika, alikuwa anajiandaa, anajua kwamba akistaafu atapata fedha yake lump sum, ataendelea na maisha. Sasa leo unapomkata mpaka unamrudisha kwenye 1/3, maana yake ni kwamba hizo zingine unasema utamlipa kila mwezi zaidi, mwishowe anapata frustration, baada ya miaka 5 anapoteza maisha. Sasa mimi naanza kujiuliza, hii najua ni serikali ya wananchi, na hao wananchi hao au hao watumishi wao mapenzi yao anapenda alipo ile lump sum ya kutosha ili maisha yake yaendelee. Sasa wewe serikali inakuhusu nini useme mimi sikulipi hivi, badala yake naendelea kukulipa nusu nusu? Kwa hiyo Mheshimiwa Jenista Mhagama, mimi nikuombe kabisa kwamba ni vizuri muone namna gani tunaweza kumaliza. Oh, ni Ndejembi, mdogo wangu Ndejembi. Sasa wewe umeingia kwenye hii wizara mpya, mimi nikuombe kabisa, na juzi hata nilisikia rais anasema amekupeleka hapo ufanye mambo baadhi ya, naamini kwamba kati ya jambo utakalolifanya na wananchi hasa watumishi wa Tanzania wakakuelewa ni pale utakapowarudishia kile kikokotoo chao cha zamani badala ya hiki cha sasa. Kwa hiyo nadhani hilo ni kati ya jambo ambalo ni swala la muhimu sana na uweze kulipa kipaumbele ili hiyo kero ya Watanzania, kero ya watumishi ili iweze kuisha. Baada ya kuwa nimezungumza hilo, lingine ni salamu tu za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Bahati nzuri ulikuja Musoma, ukafanya mkutano mzuri, ukafanya ziara nzuri. Wananchi wa Musoma wanaendelea kuwa na hamu na wewe na hadi leo bado wanakuomba uendelee kurudi pale Musoma. Lakini kuna barua yao au kuna ombi lao la wale watumishi waliokuwa wa Mutex, kiwanda cha Mutex ambacho kile kiwanda kilikuwa kinatembea. Serikali ikaamua tu kukisimamisha kwamba inatafuta mwekezaji mpya. Baada ya kuwa imekisimamisha, wale watu mafao yao wanadai sasa kwa miaka mingi hadi leo hawajapewa chochote. Na sasa matokeo yake wanaendelea kupoteza maisha kwa kuwa wanategemea kwamba watalipwa, lakini hawajalipwa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu walikupa barua yao, wanaomba safarini kirudi basi niweze kurudi na barua yao ili niweze kuwapa majibu ya matumaini kama wanaweza kupata chochote kama kinua mgongo chao kwa muda wao walioitumikia serikali hii. Mwisho ni swala la afya. Mheshimiwa Naibu Spika, jana niliuliza swali la nyongeza kwamba sera ya serikali ni kutoa huduma bure kwa watoto wa chini ya miaka 5 na wamama wajawazito. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Ummy akalijibu vizuri, akasema hivi, na yeye anakubaliana kwamba ni changamoto, na kwa sababu ni changamoto tusubiri huduma ya nani ile bima ya afya. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu serikali imekubali kwamba hili swala sasa la matibabu bure kwa wajawazito pamoja na wale wa chini ya miaka 5 ni changamoto, basi ni vizuri serikali kwanza itangaze dhahiri kwamba kuanzia sasa watoto chini ya miaka 5 waendelee kulipa na wale wajawazito waendelee kulipa, kwa sababu hilo limekuwa ni tatizo. Yaani ukienda kwenye zahanati au kituo cha afya unauliza, wanakuambia wana dawa 98%, lakini wale wazazi wakienda kutibiwa bado wanaombwa fedha. Sasa ndio maana nasema kwamba kwa sababu limekuwa ni ngumu kwa serikali, basi watangazie ili waweze kukubaliana na hali halisi. Lakini bei yake, Mheshimiwa Naibu Spika, hivi tunavyoelekea kwenye bima ya afya, mimi ushauri wangu wa bure, hebu tuondoe kabisa serikali kwa maana ya kuwa na vituo vya afya pamoja na zahanati. Na kwa sababu ni tutatumia bima ya afya, ni vizuri hivyo vituo vya afya, zahanati na hospitali tukayapa kwanza yale mashirika ya kidini ili yaweze kuhudumia, lakini tofauti na hapo tuwape watu wa private. Maana tukiendelea tena kuwapa hawa sisi kama serikali kuendesha, maana yake ni kwamba zile huduma zitaendelea kuwa za hovyo. Ni kwamba forgery nyingi zitaendelea kufanyika kutokana na zile bima za afya. Kwa hiyo nadhani haiwezi kusaidia. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mimi ushauri wangu Tuiondoe kabisa serikali kwenye kuhudumia wananchi kwenye upande wa afya, maana imejaribu mara nyingi na mara nyingi imeendelea kushindwa. Kwa hiyo ndio maana hilo ndio ombi langu kubwa katika kwenye huo upande wa afya. Swala
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge, napenda nimpe taarifa kwamba tunavyo vituo vya kutoa huduma za afya vinavyomilikiwa na serikali ambavyo vinatoa huduma bora kuliko huko private. Na hapa nataka kusema aende Muhimbili akaone mapinduzi makubwa katika hospitali ya taifa Muhimbili chini ya Profesa Mohamed Janabi. Kwa hiyo kubwa, serikali sasa hivi tunajikita katika kuimarisha usimamizi wa utoaji huduma za afya katika ngazi zote.
Wewe. Mheshimiwa Halima, tuko bungeni hapa. Tuko bungeni hapa, hatuko kwenye uwanja wa mchezo. Huwezi kuzungumza bila kupewa ruhusa. Mheshimiwa Manyinyi.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi taarifa ya Mheshimiwa Waziri siipokei kwa sababu gani? Yaani ni hivi, yaani leo ukienda pale Musoma, yaani ni kwamba ukitembelea zahanati, ukitembelea vituo vya afya, mama mjamzito akienda kujifungua pale ni pesa.
Mheshimiwa Manyinyi, kengele ya pili shapiga.
Taarifa.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Manyinyi, kengele ya pili shapiga. Asante.
mimi nimalizie tu kwamba kama endapo tunadhani kwamba bado serikali tunao uwezo wa kuendesha, basi tutoe majibu kwamba namna gani
Mheshimiwa
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
tutasimamia hizo zahanati na vituo vya afya viweze kutoa
Manyinyi, kwa utaratibu wa Bunge, Mheshimiwa
Taarifa.
huduma nzuri.
Manyinyi, una hoja, mwandikie waziri, sababu sasa unachukua muda wa mchangiaji mwingine.
Naam.